Yangu jiwe la Daudi lililomwangusha Goliati, jiwe la imani likitoka kwa imani, neno linalotoka kwa imani, nguvu za giza zinaharibika, mapepo yanaharibika, laana na mikosi vinaondoka. Kansa inayeyuka kwa jina la Yesu. Mapepo hayana nguvu tena kwenye maisha yako. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kile kitendo alikitumia Daudi kumpiga Goliati, hiyo habari tu kwa wakati wako isome yote. Hiyo habari inavutia sana, kwa sababu Goliati alikuwa anatisha, na alipomuona tu Daudi akamdharau. Hai, wewe unafikiri mimi mbwa unanijia na fimbo? Eh? Na hiyo manati yako unafikiri mimi ndege? Kwa hiyo alidharau na akatangaza akasema, leo nakumaliza. Hebu malizia yale maneno pale.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Unaona Daudi anapitia kwenye maneno yale. Maana Mfilisti Goliath ndiye alitangulia kusema. Akasema nyama yako leo nitawapa ndege wa angani. Na Daudi naye alipokuwa anarudisha, akarudisha, akapita mle mle. Sikiliza, kuna mtu wakati mwingine anakukoromea au hata anakutangazia kufa. Mwambie hayo yakupate wewe mara saba. Haleluya. Sikapita kwenye maneno na wewe pita kwenye maneno yale. Unamwambia hayo hayatanipata mimi bali yatakupata wewe. Goliath tumesema kwamba nyama yangu utawapa ndege wa angani. Sasa mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Leo hii nyama yako na hao majeshi yote ya Wafilisti nitawapa ndege wa angani. Na ndivyo ilivyotokea. Haleluya. Hata huyo mchawi huyo wa nyumba ya jirani sijui ya ngapi kutoka pale. Hata huyo mchawi wa kwenye ukoo huyo. Huyo naye unamkoropea. Kuna watu wakisikia maneno wananisumbuaga kweli hapa. Mtumishi niombee. Yaani yule ni mchawi yule. Yaani kasema eti mimi nitakufa. Sasa umejimaliza mwenyewe. Wewe tumia mdomo wako. Ameyasema maneno, pita mle mle, rudisha, unamrudishia. Tena ikiwa ana kwa ana ni nzuri zaidi kuliko ile ya kwenda kusemea chumbani. Maana Daudi alirudisha pale pale akampakia. Haleluya. Usiwe na maneno mengi sana, maana wengine wanaongea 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 mpaka mitaa yote wanajua fulani leo anao. Wewe ongea maneno hata machache, lakini ya imani, na yale mabaya yanamrudia. Hey, kuna mtu ameelewa hapo? Kuna mtu atarudisha? Kuna maneno yoyote uliwahi kuambiwa? Uliwahi kutishika na corona? Simama, simama, rudisha. Una hofu yoyote? Kuna watu wana hofu na corona, kuna watu wana hofu yule mchawi, kuna watu wana hofu yule mganga, kuna watu wana hofu kitu fulani. Nakupa ruksa, nakupa dakika, rudisha maneno. Kila mmoja chukua yale maneno, anza kuzungumza. Usikae kimya. Ukikaa kimya unafungwa goli. Zungumza, hii ndio fursa hii, nimekuruhusu katika ulimwengu wa roho. Tamka chochote kinachokuogopesha, kirudishe kule kwa jina la Yesu Kristo. Korona na kujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Korona na kujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Wewe mganga, wewe mshirikina, ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Wewe uliyeiba nguo zangu za ndani, nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Wewe uliyezoea kunikoromea, kutamka tamka maneno mabaya, nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Usinyamaze, usinyamaze, tamka hata huo ugonjwa, utamkie maneno, rudisha kule, rudisha kule. Mwambie korona hautaniua, bali mimi nitakuua kwa jina la Yesu. Korona nitakuua, hautaniua mimi, hautaniua mimi. Nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Kwa jina la Yesu. Piga bomoa.